Kula nyama leo.
Mpenzi wa mashabiki, nimefika hapa katika dimba la Airtel Stadium hapa Mtipa Singida. Kubwa zaidi bwana ni leo baada ya Singida jana kuibuka na ushindi kuwafunga Simba bao 3-1, leo akaamua kuchoma nyama hapa, na mimi nimefika kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wameweza kufika hapa, lakini pia viongozi wa timu ambao wamefika hapa, tujue ni namna gani mambo yanavyokuwa. Nyama hii hapa inachomwa na mimi najisubiria hapa nipige nyama kidogo hapa then ila mambo mengine, lakini hapa tunaenda kuungana moja kwa moja na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza atuambie kitu gani ambacho kimeweza kujiri siku ya leo. Bwana Masanza, uko vizuri?
Hey, mambo vipi?
Safi bwana, naona leo nyama tu, nyama tu.
Hapo kuna nyama ya choma kama hapo mnaona kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku wale kule, kuna simba choma pia inapatikana hapo.
Umeamua eh?
Safi kabisa.
Na kuku sawa, safi.
Na simba choma, mbona unaruka hapo?
Simba choma.
Wewe shabiki nini?
Hongereni kwanza, jana mmepata ushindi na leo mmeweza kufanya kitu kama hili. Ushindi wa jana ndio umechagiza kufanya kitu kama hichi.
Yes, kwa asilimia kubwa, kwa sababu tungesherehekea nini leo hii kama sio ushindi? Lakini nataka niweke very clear. Sisi hatushangilii kuifunga Simba.
Ila
Tunashangilia kwenda fainali. Sawa sawa, eh? Ieleweke very clear, kwa sababu katika malengo yetu ya msimu huu hakuna sehemu ambayo tumesema ama tumepanga malengo yetu ni kuifunga Simba. Hatuna malengo hayo kwa sababu Simba ni timu ambayo tunaamini tunaweza.
Unaona nyama hiyo? Nyama.
Simba tunaamini
Hiyo imeiva hiyo, piga semaji hiyo. Iko vizuri eh?
Simba pori.
Kwa huko upande huu ni Simba. Kuna nani?
Hii ni Simba choma. Sisi malengo yetu ilikuwa ni kufika fainali na kulichukua kombe la CRDB. Hatujawahi kuwa na malengo ya kuifunga Simba. Hayapo. Kwa sababu tunaamini timu ambayo tunaweza kuifunga kwa quality yetu, timu yoyote inaweza kupata matokeo. Japo Simba katabu. Kwa hiyo wadau wetu wameandaa wakasema, jamani, kwa mlivyotufurahisha kuipeleka timu yetu fainali, leo tupate test ya kufurahi kwa pamoja, kushangilia mafanikio yetu haya ambayo tumeyapata mpaka sasa. Kwa hiyo hili limeandaliwa na wadau, wakashirikisha uongozi wa club, tukawaita watu wetu. Nadhani mnaona huko watu wanaserebuka, nyama safi kabisa, mziki mkubwa, watu wanakunywa, wanakula, wanaenjoy. Ila Singida Black Stars
Singida Black Stars.
tukishinda fainali,
Na Yanga.
Mungu akatujalia tukachukua kombe la CRDB, na inawezekana kama club na wadhamini wetu na wadau wetu na wenye nia njema na sisi na Watanzania wote, tutaandaa pati ambayo haijawahi kutokea ya kushangilia. Yaani hiyo itakuwa ni tukio kubwa la nchi. Nchi nzima itatikisika, itajua Singida wamechukua kombe, kwa sababu tunaenda kuandika historia ya klabu yetu vizuri.
Lakini semaji wanasema kwamba fainali kama imeisha hivi, kama kuna asilimia zimeshuka.
Sawa, asilimia zimeshuka, sawa, haina shida. Tutacheza. Yeah.
Na Yanga
Nakwambia tutacheza.
unazungumzaje za wapinzani wako kwanza?
Ndugu yangu, huwezi kwenda kucheza fainali,
Maana wanasema mnashinda friend game tu.
huwezi kwenda hatua mpaka ya fainali alafu naliona kombe lile pale,
Mwambie atutoe nyama mpaka tuipe zote.
usipambane kufa na kupona kulichukua. Watu tunajua wanazozizungumza, tunafahamu dhana ambayo watu wameaminishwa, lakini ile ni fainali. Ni fainali ambayo ina determine nani anaenda kuchukua kombe.
Mbona unakosa cha kuzungumza semaji?
Nisimalize kwa sababu sisi dhamira yetu ni kuchukua kombe na tumefika fainali. Hivi unatarajia tutaliachia kirahisi? Na Singida mnaijua ikiamua jambo lake. Ni watoe hofu mashabiki, tumeliamulia na tunalitaka kweli kweli.